Habari, karibu tena kwenye somo la hesabu. Tunaendelea na polygons and figures in three dimensions na leo tutasoma triangles. Tuliintroduce maana ya polygons kwenye video iliyopita, tukasema tutaendelea na kuangalia kiundani triangles kwenye video hii, afu kwenye video ijayo tutaangalia quadrilaterals. Kwa kwanza tujikumbushie triangle ni nini. Maana ya triangle ni three-sided polygon. Polygon yote yenye pande tatu, upande mitatu ndo tunaita triangle. Na mfano wake ukiwa na umbo kama hili. Sawa, hili lina pembe tatu, moja, mbili na hii ya tatu. Kwa hiyo ndo triangle. Sasa tuangalie hizi triangle ziko za aina gani. Aina ya kwanza ya triangle ambayo tutaangalia ni isosceles triangle. Na this is a triangle with two equal sides au two equal base angles. Inakuwa na pande mbili ambazo ziko sawa sawa au pembe ambazo ziko sawa sawa mbili, sawa. Kwa mfano tuna triangle hii hapa, sawa. Kwa triangle hii tukiipa jina, alafu sijafundisha jinsi ya kuname triangles. Kwa kawaida triangle tunaipa herufi kwenye edges zake hizi zinazo connect, sawa. Huku kwenye pembe huku kuna herufi kama hii A, B, C, D. Kwa hiyo ukitaka kuiname triangle tunatumia alama ya hichi hapa. Ukisema triangle A, B, C, yani ukiandika hivi mtu anaelewa huyu kamaanisha triangle A, B, C kihesabu, sawa. Kwa hivyo ndio tunavyo name triangles. Sasa isosceles triangle tumesema zinakuwa na two equal sides. Kwa mfano kwenye hii upande huu na upande huu tuna assume uko sawa. Tunavyoonyesha kuwa pande mbili ziko sawa sawa kwenye hesabu tunatumia alama hizi. Ukiweka mstari na ukiweka mstari hivi inamaanisha pande hizi mbili, pande AC na CB ziko sawa. Na hizi kwa sababu ziko sawa, hiyo ndo tunaita isosceles triangle. Na pande mbili hizi zikiwa sawa kwenye triangle yote, basi nani siku zote utakuta engo yake pembe hizi, kama hapa engo A na engo B, engo CAB na CBA. Hizi engo mbili utakuta zinakuwa zinafanana, sawa, engo hii na engo hii. Kwa hizo ndio two equal base angles. Tukiongelea two equal base angles ndo kama hizo. Unakuta hizi zinafanana au mistari iko sawa siku zote. Ukiona engo pia zinafanana, jua tu mistari itakuwa iko sawa. Kwa hiyo ndio isosceles triangle. Na nikisema kuko sawa upande huu na huu, mnaweza msielewe. Kwa mfano ukipima, ukapima ukakuta labda upande huu ni sentimita 5 na huu ni sentimita 5, huku inaweza ikawa ni 7, sawa. Ina maana gani? Hiyo triangle ni isosceles kwa sababu kuna two sides zilizokuwa sawa, sentimita 5 na sentimita 5. Aina ya pili ya triangle tutakayoangalia ni equilateral triangle. Na equilateral triangles ni triangles with all equal sides au angles. Hizi zinakuwa pande zote ziko sawa na pembe zote pia ziko sawa. Kwa mfano, ukiwa na triangle iko hivi, sawa, hiyo ni triangle tu, polygon ya kawaida, lakini tumesema kuonyesha pande zote ziko sawa tunaweka mistari. Kwa hiyo inamaanisha sasa kama ni triangle hii hatujaipa jina CDE labda. Kwa hiyo tunaona hapa upande wa CE ni sawasawa na ED na ni sawasawa na CD, ikimaanisha pande zote ziko sawa, na hii itakuwa ni equilateral triangle. Na hii property yake kubwa ni kwamba pembe zote nazo huwa zinakuwa sawa na thamani yake inakuwa 60 degrees. Sawa. Kwa huku utakuta ni 60, huku ni 60 na hapa ni 60 degrees. Hizo ndio equilateral triangles. Aina ya tatu ya triangles ni scalene triangles, sawa. Na hizi ni tunasema it's a triangle whose sides have an equal length. Inakuwa sasa ni pande zote zile haziko sawa, hakuna hata pande moja zinazofanana kwa ukubwa, sawa. Na hizi sasa zipo katika makundi mengi, yaani kutoka hapa kuna aina nyingine ambazo ziko common watu kuzitumia na tutakazoziangalia. Kwa tutakaoangalia kwanza ni right angle triangle, na Right angle triangle is a triangle that has a 90 degrees angle. Hii inakuwa ina pembe yenye 90 degrees, na tushaangalia hii nyuma, tulisema huwa tunaziita right angle. Kwa hiyo hii kwa mfano inakuwa iko hivi. Sawa, kile kiangle cha 90 ndio kiko hapa, ikimaanisha mstari upi? Kama hii ni ABC, mstari AB ni perpendicular na BC, sawa, zipo at 90 degrees. Na kwa kawaida aina hii ya triangle, huu mstari unakuwa ni mrefu kuliko yote, na huwa tunaita hypotenuse. Huu ndio unaitwa hypotenuse, inaandikwa hypotenuse. Kwa hiyo ndio right angle triangle. Aina nyingine ya triangle ambayo ina fall kwenye likundi ni acute angle triangle. Na acute angle triangle is a triangle whose all angles are acute. Tulishaangalia maana ya hii wakati tunasoma introduction to geometry kuwa hizi acute angles zinakuwa ni less than 90 degrees. Kwa hiyo ukiwa na triangle ambayo iko kama hivi, pande zote hazifanani, haziko sawa sawa, ina huku ina angle ambayo iko chini ya nani, chini ya 90. Mfano assume huku ina 60, hapa iwe ina 70, na hapa ina, kwa sababu inatakiwa iwe triangle ina jumla ya nyuzi 180. 60, 70 ni 130, inabaki 50. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na kama hiyo, zote ziko chini ya 90 degrees, tunaita acute angle triangle. Na kama utakuwa umeobserve sasa hivi tunavyoangalia, tunazi name triangles according to pembe zake, according to angle zake. Tumeanza na right angled ambayo ina 90 degrees, alafu sasa hivi tuko kwenye acute ambayo ina less than 90 degrees. Ya tatu tutakaoangalia ni obtuse angled triangle, hii hapa. Na hii ni triangle that has one obtuse angle ambayo ni tulisema inakuwaga greater than 90 degrees but less than 180 degrees. Sasa hapa inakuwa ni moja, angle moja tu ikiwa ni imefall kati ya 90 na 180, hiyo triangle ina fall kwenye hili kundi. Sawa. Kwa mfano ukiwa na triangle hii hapa, triangle hii sasa upande mmoja ukawa na 120, assume 120 degrees, mwingine ukawa una 30, 32 au 40, tufanye 40. Huo una 40 na huu mwingine una 20. Sawa. Kwa sababu kuna angle moja hapa ambayo ni obtuse hapa, basi triangle hii itafall kwenye hili kundi. Kuna hii ambayo iko kati ya 90 mpaka 180. Kwa hiyo hizo ndo aina ya triangles ambazo nilikuwa nataka tuangalie kwenye video hii, na tutaishia hapo. Tutaendelea tena kuangalia quadrilaterals kwenye video ijayo sasa, ambazo ni four-sided polygon.